Jumba la soko Diani Beach linalohifadhi wafanyibiashara 60 lilikuwa la hivi punde kukumbwa na sarakasi ya mwaka.
Hasa mimi nitafanya nini sasa? Serikali, watoto walikwenda kushtaki, hatukuona kitu chochote kilichofanyika. Hatuna usaidizi wote tuliopata. Mambo yetu sisi wenyewe tupigane hapa.
Without any papers or anything, wamekuja kuvuruga ipahali kabisa kabisa kabisa, kama thugs. Wameiba vitu vyetu,
Kusudi wamechukua CCTV wasionekane.
Hii ni baada ya wafanyibiashara kama vile uuzaji vileo katika kilabu hiki, wauzaji wa maji ya sharubeti pamoja na uuzaji wa vinyago kujipata nje bila taarifa. Mali ya thamani ya shilingi 500,000 ikiharibiwa katika sokomoko hilo.
Wameiba makompyuta zetu, ma CCTV zetu, ma fans zetu, mapesa zetu, masimu zetu.
Wafanyibiashara hawa wakilalamika kufurushwa kutoka jumba la soko Diani Beach bila ya kupewa ilani yoyote, licha yao kujiandaa vilivyo katika shamra shamra za Krismasi na mwaka mpya.
Mtu anakuja kutoka mahali hajulikani yeye ni nani, hakuna mtu anajua, hatuna information yoyote.
Ni ile walisema nyinyi tokeni, tokeni. Sasa ile kung'ang'ana, vitu vingine vinapotea, vingine vinaanguka, unajaribu ile kitu unaokoa.
Msimu wa sikukuu ndio huwa tuna mpangilio wa kwamba tufanye kazi, tupate school fees ya watoto.
Kulingana na Jabeen Manan, mmiliki wa jumba hilo, alishinda kesi ya umiliki wa jumba hilo mwezi Mei mwaka huu baada ya kuzozana na mshirika wake kuhusiana na umiliki wa jumba hilo. Sasa wanaitaka serikali kuingilia kati kutanzua mzozo uliopo ili shughuli za kawaida kurejea.
We as citizens, Kenyan citizens, hatuna usimamo yoyote. Hakuna mtu ametusimamia, serikali haitusimamii wala kitu chochote. Tuende wapi? Tumlilie nani kama hatuwezi kwenda kwa serikali?
Msimu wa Krismasi na mwaka mpya sehemu hii hufurika wageni, lakini kutokana na patashika iliyotokea katika sehemu hii, sehemu hii imesalia kuwa mahame hadi pale suluhu itakapopatikana, huku wafanyi biashara wakiendelea kuliangoa. Niki Gitonga, runinga ya Citizen, kutoka jumba la soko Diani Beach, kaunti ya Kwale.